Karibuni na ujambo msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni Alhamisi ya tarehe Oktoba 31 mwaka huu wa 2024. Tunawakaribisha kwa matangazo yetu ili uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Mseke Jide na hii ni Kuna Nini News. Katika yale tuliyowaandalia ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi aliwasili nchini Uganda na ikakutana na mwenzi wake Yoweri Kaguta Museveni huko Entebbe. Kwingineko, wapiganaji wa CNPSC yake William Amuri Yakutumba wawaonyesha cha kuni waasi wa Burundi wa Red Tabara, wamoja wao watekwa nyara. Ndugu mtazamaji, naomba usibanduke, endelea kuandamana nasi ili upate makubwa. Mtazamaji pia msikilizaji wetu, usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Tuanze na habari zetu na zile za ziara yake Rais Tshisekedi. Kabla tuendelee na kwenda huko mkoani Kivu ya Kusini, nafasi ambako askari wa muungano wa CNPSC yake Amuri William Yakutumba awaonyesha chantemakuni wapiganaji wa Red Tabara ambao ni waasi wa Burundi wanaojificha kwenye misitu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mkoani Kivu ya Kusini, hususan ndani ya tarafa la Fizi. Bila shaka hao wasakwa na wengine wao kutekwa nyara. Hivi punde tu mutawaona. Kuhusu ziara yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi huko nchini Uganda, mahali ambako alikutana na mwenzi wake Yoweri Kaguta Museveni sehemu za Entebbe, mahali ambako walizungumza kwa muda wa apatao masaha matatu, mara ikiwa ni kuhusu ushirikiano na nchi za mbili kwenye masuala ya kutafuta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia muungano wa kijeshi kwenye ardhi ya Kongo. Mengi zaidi ni mnamo taarifa zetu za usoni endapo tutapata za ndani kuhusiana na mazungumzo yao. Kando na hayo yanayohusu ushirikiano wa kijeshi kwa ajili ya kutafuta amani kwenye maeneo ya mashariki kupitia ushirikiano wa kijeshi, na hiyo ni kwenye operesheni zinazojulikana kama vile Shujaa, operesheni zinazounganisha jeshi la Uganda UPDF na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Wakati hayo yakiwa hivyo, katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, wapiganaji wa CNPSC yake Amuri William Yakutumba ambao kwa sasa wameungana na jeshi la serikali kwa malengo ya kuhudumisha amani kwenye milima mirefu na midogo kama vile mabonde ya mkoa wa Kivu ya Kusini, haswa tarafa la Fizi, kama vile Uvira na kandokando, kupitia ushirikiano wa kijeshi kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lile la Burundi kwenye vita vilivyopamba moto tangu Mei mwaka huu kwa muda wa takriban wiki mbili kufikia sasa, vikosi vinavyoongozwa na muungano wa taifa kwa ajili ya uhuru wa Kongo CNPSC yake William Amuri Yakutumba wanaendelea kuwasaka waasi wa Burundi wa Red Tabara, na kwa sasa wamekimbilia sehemu za Itombwe. Katika hali yao ya kukimbia, wamoja wao waliweza kutekwa nyara nao wakaonyeshwa mbele ya umma na msemaji wa CNPSC Bwana wa Ubwela Mwila Dalton.
Mimi mwenye niko mbele yenu ni wa Obwela Mwila Dalton, secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC. Ni mouvement politico militaire ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Nawaza munaona vijana ambao wanapatikana mbele yangu. Hawa ni vijana ambao tunaita ni mateka, les otages, mateka ambazo zilikamatiwa mu operation zenye tuko tunamene mu haut plateau na mu moyen plateau. Nawaza tuliambia watu kama CNPSC tie tuko pale juu ya kazi, tuko décidé kupiga agresseur wala kupiga adui partout kwenye anapatikana. Na wakati tulimene ma operation zilianza depuis tariki 25 mwezi wa 5 mwa hii mwaka ambao tuko nao wa 2024, ndio tulianza operation, na mpaka sasa hivi operation zinaendelea, na resultat au bilan ya maoperation zenye tunamene siku hizi, resultat iko kama hii. Nawaza munaona mbele yangu kuko wa vijana ambao wako chini, Hawa vijana ni wa vijana ambao tuko tunapambana nao, walikamatwa mu opération, ni wa Red Tabara. Red Tabara signifie résistance pour un état de droit. Ni milice burundaise au ni watu ambao walirater coup d'état mu 2015 pale Burundi, walitaka kurenverser pouvoir yenye iko démocratiquement élu pale Burundi, wakakimbilia Rwanda. Rwanda njo kwenye wako na base militaire na base politique yao. Alafu CNPSC tulidécider kuwapiga, na hawa njo watu ambao sisi tulikamata ndani ya vita, na kama tuliwakamata ndani ya vita, tutawatransférer, tutawatuma ku hiérarchie yetu ya RADEP en collaboration avec état-major général ya FARDC. Tutawauliza majina, bien que hatutajua lugha yao zaidi zaidi, lakini tutawauliza, mtajikaza watu ambao watatutazama kwenye mavideo na kuma réseaux sociaux na kuma media, tutawauliza kidogo kidogo. Ndugu, unaitwa nani? Tu t'appelles qui?
Je m'appelle Bigirimana Patrick Bigirimana.
À haute voix. Patrick, lui s'appelle Patrick Bigirimana. Anaitwa Patrick Bigirimana. Et toi aussi?
Niyongabo Jean Claude.
À haute voix.
Niyongabo Jean Claude.
Niyongabo Jean Claude. Uko wapi? Uko mkaaji wa fasi gani? Kwenu wapi? Kwenu iwanyu enye
Ni ku Ntega,
Kundega nchi yenu, nchi.
intara ya Kirundo,
Anasema kwabo ni indara ya Kirundo. Sasa nchi yako ni nchi gani? Ulitoka mu nchi gani?
Muri Rugezi, mu Burundi.
Eh? Burundi. Manake huko Murundi. Na we
Nibizi Dieudonne.
Nibizi Dieudonné.
Dieudonne. Province Muramvya.
Nationalité yako?
Komine Mbuye.
Nationalité. Uko nchi gani? Ulitoka nchi gani? Ulitoka mu nchi gani? Nchi yako.
Mu Burundi.
Igihugu.
Burundi.
Igihugu chao ni Burundi. Ulitoka Burundi. Ils ont du mal à comprendre le Swahili, mutatusamea. Wewe unatumika ulikamatiwa wapi? Ulikamatwa wapi? Wafashwe.
Tabundi.
Tabunde, ulikuwa askari wa nani, wa banani? Ulikuwa unatumika mjeshi gani? Inchi mserikali
Wa Red Tabara, nyamusoda wa Red Tabara.
wa Red Tabara. Bon, aseme yeye ni askari, alikuwa yeye ni askari wa Red Tabara. Ulikuwa na fonction, tu avais une fonction, excusez, tu avais une fonction, ulikuwa na fonction, ulikuwa na wazifa.
Kazi.
Akazi ukora mu Red Tabara.
Na musoda mutoyi.
Asema alikuwa askari wa kumsururu. Wewe ulikuwa askari kazi ukora mu Red Tabara.
Umusoda mutoya nanje.
Umusoda mutoya asema alikuwa fusilier, alikuwa ana fonction mule. Wewe ulikuwa
Mimi nilikuwa soda wa soda ndogo tena wa chini.
huyu alikuwa yeye naye anasema kama alikuwa soda wa chini. Bo, ndugu zangu, ndugu watazamaji, tunawaambia ya kwamba hawa ni wa Red Tabara ambao wanashikwa. Tuna décider kumalizana kabisa na hii milice ambayo inaleta désordre huku kwetu. Na
Waulize nia yao, waulize kwanza hawa nia yao kuwa ilikuwa nini?
no. Tunataka kuambia ya kwamba hao watarudishwa kwao kupitia état-major ya kwetu, watarudishwa kwao. Asante sana na tena tunawashukuru.
Haya, kila mmoja amejisikilia na kuwaona wapiganaji hao wa Red Tabara ambao ni waasi wa nchi ya Burundi ambao wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambapo wamejificha kwa ajili ya kujaribu kuzorotesha usalama wa Burundi, lakini wakiendelesha vitendo viovu kwenye ardhi ya Kongo, na ni kupitia ushirikiano wa kijeshi ndipo sasa Muungano wa Taifa kwa ajili ya Uhuru wa Kongo CNPSC yake William Amuri Yakutumba wakishirikiana na jeshi la taifa kama vile la Burundi kwa kuwasaka waasi hao. Bila shaka wengi wao wamekimbilia sehemu za Itombwe, na wale ambao walikosewa nguvu waliweza kutekwa nyara kama mlivyowaona. Na ni kufikia hapo sina cha ziada, ndugu mtazamaji pia msikilizaji. Mimi ni Msekedide na hii ni Kuna Nini News. Hadi pale tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kujiunga nasi.